Oh, Amplifier Clouds FM ndo hii hapa, unaisikiliza live kabisa. Tumekaa na wewe vizuri, tunaongea na wewe, tuna deal na wewe. Frida Amani, Millard Ayo pamoja na Vido Vidox. Ni time ya ukurasa wa kwanza wa Amplifier.
So tuko kwenye page number 1 right now na tunaishi vizuri na Vido Vidox kwenye bando la habari.
Ndio.
Yeah.
Tuko vizuri. Wengi tunamfahamu Monalisa.
Yvonne Cherrie.
Yvonne Cherrie.
Maarufu kama Monalisa.
Mwigizaji kwenye filamu Bongo ambaye alitamba sana toka enzi hizo za kina marehemu Kanumba wakiwa hai. Enzi hizo Bongo Movie ikiwa iko moto.
Hatari.
Nikuuliza Millard, unakumbuka filamu yake ya kwanza inaitwaje? Unakumbuka?
Mimi namjua kwenye Girlfriend.
Okay.
Yeah.
Ilitoka mwaka gani?
Ilitoka ni mwaka kitambo. Nitacheki kumbukumbu vizuri lakini ni kitambo sana.
Ukiambiwa umuelezee kwa dakika moja unamuelezeaje?
Monalisa ni miongoni mwa waigizaji ambao walinifanya mimi nipende movie Tanzania.
Okay.
Na nigeukie kuangalia movie za Kitanzania.
Nice.
Okay.
Wewe, Monalisa ni mzuri eti.
Okay, sasa Kwa sababu ya beauty yake.
She's very beautiful. Ni mzuri kwenye muonekano, ni mzuri kwenye kuigiza.
Okay.
Alafu somehow kidogo macho yake yalikuwa yananipa Hamasa.
hamasa.
Anyway.
Ni miongoni mwa wasanii wachache wa filamu ambao hawajabadilishaga muonekano wa ngozi yao.
Oh,
Which is very nice.
Yaani ameishi vile vile na ule weusi wake fulani, sijui ni weusi ule, sijui ni kahawia ile, lakini ile ndo rangi yake. Macho kama Millard anavyosema, ni mtu ambaye alizaliwa tarehe 19 ya mwezi Agosti, siku moja, tarehe moja na mwezi mmoja na mimi.
Oh.
Oh.
Hivi kwani wewe leo?
Simba kabisa.
Wewe.
Anashabikia timu ambazo mimi ninazifurahia kwenye mpira za Bongo na nje.
Okay. Ambao ni timu gani na gani?
Mimi sasa nikikutajia ndio kwa
Sasa si unatutajia au tutajia za kwako, unataja za Monalisa.
Kama mbona umenikamata. Lakini pia ni mwigizaji wa filamu ambaye ameshashinda tuzo nyingi. Ameshashinda tuzo za ZIFF na vitu vingine vingi.
Na juzi pia walichukua Emmy Awards. Emmy ni tuzo kubwa sana duniani. Kuishinda it's a big deal.
Kabisa.
Naam.
Ana watoto wawili, mmoja alimzaa 2002 ambaye tunamjua ni Sonia. Na mtoto wake wa pili alimzaa 2007 ambaye ni Sean.
Nice.
Okay.
Yeah.
So ile movie ya Girlfriend uliniuliza ilitoka mwaka gani? Naona ni 2002.
2002.
Miaka kama 10 na miaka 21. 21 from now.
2002.
Yeah.
Zamani.
Miaka mingi.
I think nilikuwa la pili hivi.
Alianza kuonekana kwenye TV kuanzia mwaka 1999 mpaka 2001. Leo hii kwa nini mwaletea? Ni kwa sababu ya kumhoji na kusikia kwamba tusitegemee kutokumuona sana kwenye filamu. Kuna sehemu nyingine anaiangazia.
Okay.
Tutegemee kutokumuona.
Kummiss yani.
Tutammiss.
Kwamba yani kwa kifupi ni kwamba anachukua break, hataonekana sana kwenye filamu kama ambavyo tumemzoea.
Kumbuka aliwahi kutangaza huyu 2001 mpaka 2002 alitangaza redioni kabisa. Unakumbuka? Ashatangaza tangaza kidogo.
Hata kwenye TV.
Nice.
Miaka hiyo. Tunasema naye tusikie kwa nini anaona umri wake unaenda, kwani umri kwenye filamu bana, mbona mama yake anafanya filamu?
Yeah.
Kwenye filamu it's rarely umri. Kuna waigizaji mpaka leo wakubwa duniani tunawajua shazeeka na tumewaona mpaka wanazeeka. It's nice to watch them, yeah.
Kwa nini anataka kuacha au kupunguza?
Naam.
Unajiona unazeeka hata kwenye mambo ya tasnia yako, utasimama siku moja?
No, uzuri wa tasnia yetu ni kwamba tuna wide range ya umri. Yaani tuseme kwamba haina limited umri, kwa sababu ukiwa mtoto utaigiza kama mtoto, na ukiwa mzee utaigiza kama mama, utaigiza kama bibi. Kwa hiyo bado nadhani na nafasi kubwa sana ya kuigiza. Ila kwa sasa unaweza usinione sana sababu kuna priorities zangu zingine ambazo naziendea au kuna direction nyingine. Sitaki kufanya kile kitu ambacho nimekizoea kwa muda mrefu. Nataka kubadilika, nijaribu pia na vitu vingine. Yes.
Maana hiyo kwenye filamu hatutakuona sana.
Sio sana. I'm still there, lakini sio sana. Yeah.
Upande gani vitu vingine unaangazia zaidi? Unajua biashara.
Sasa nikikwambia ndugu yangu, unajua binadamu ndugu yangu. Yes, utaona tu yani, utaona.
Kwa husda.
Kabisa, macho ya watu makali ndugu yangu.
Naamini kwenye husda.
Naweza nikawa nisiamini, lakini Watu wengi wanasema usieleze ndoto zako, usieleze kile ambacho unakitaka kukifanya, wacha watu wakione.
Mmemsikia eh?
Yeah.
Hajataka kumwaga ugali au sio tusemeje, hajataka kuweka wazi kwamba ni wapi au nini atafanya. Haikuishia hapo, natamani kufahamu starehe yake. Tunamuona sana kwenye mambo ya mpira. Ni miongoni mwa mashabiki kindakindaki wa Simba ambao ukisikia wasanii mashabiki wa Simba wako uwanjani akosi. Ukimwona kwenye harakati nyingi za mpira unamuona huyu hapa.
Yeah.
Ni starehe yake tu tosha ama ana starehe nyingine, ana vitu gani vingine anapenda kwenye maisha yake ambavyo vinamkampani? Yaani kwamba akisema leo anafurahisha nafsi na roho, basi hivyo ndio vitu vyake vya kwanza.
Yeah.
Well, kwanza mi mpira nimeanza yani toka mdogo sana. Nilikuwa napenda kuangalia mpira. Nyumbani tunaangalia mpira. Nimeanza kushabikia Simba toka mdogo sana sana. Kwa hiyo kiukweli napenda sana mpira. Na kweli kuna kipindi miaka ya nyuma mwanamke kushabikiwa mpira unaonekana sijui mwanamke wa aina gani. Lakini nadhani sasa hivi trend imebadilika na mwanamke ambaye hashabiki mpira au hapendi mpira sisi ndo tunamshangaa. Kwa sababu sasa hivi wewe mwenyewe unaona ukienda stadium unakuta wanawake na watoto ni wengi pia wanataka kulingana na wanaume. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna mwanaume ambaye atakushangaa kwamba mwanamke anapenda mpira. Well, kuna vitu vingine au kuna mambo mengine siwezi kufuatilia sana kama mwanaume, lakini kama timu yangu ya Simba, well, naifuatilia na napenda
Starehe yako mpira.
sana. Kiukweli napenda kabisa.
Hamna starehe nyingine zaidi ni mpira kidogo na hichi filamu umemaliza.
Sasa kuna starehe, unataka nikwambie tena starehe zangu?
Kunywa labda, kunywa
Jana, kijana, jana.
labda watu wajue. Sasa kufurahisha moyo anafanya nini akiachana na mpira?
Napenda sana kuangalia movies. Yes. No, binadamu gani atajifungia ndani tu siku zote? Kutoka out ni moja pia ya kuponya moyo, na napenda kutoka out na rafiki zangu, ndugu zangu, lakini kiukweli most of the time mimi ni mtu wa indoor sana. Sana sana sana. If I don't have anything to do, utanikuta nyumbani. Nimekaa nyumbani na watoto wangu, tuna enjoy, tunaangalia movies, hivyo. Yani napenda sana kukaa nyumbani. Sitoki nje ovyo ovyo sana.
Mona Lisa.
Okay.
Haikuishia hapo, niliombe niliona Twitter ya kwake Roma Mkatoliki alitweet akasema ya kwamba sinaga perfume maalum yoyote na amsha nayo, kikubwa ninukie tu.
Yeah.
Wale wenzangu na mimi. Ye Monalisa vipi? Ni mtu wa hivyo ambaye akikaa ana perfume yake maalum ama yeye tu kachukua yoyote kajipulizia hivyo, hizi nzuri anatumia basi.
Ameamka, okay.
Kwanza mimi napenda kutumia perfume mpaka 3 kwa mara moja. Yaani sio napuliza moja, hapana. Nitapuliza ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo sina perfume maalum, lakini kuna perfume pendwa. Yaani kuna perfume ambazo siwezi kosa kwenye dressing table yangu ya.
Perfume gani na gani?
Ni Versace haiwezi kosa, Givenchy haiwezi kosa, Carolina Herrera haiwezi kosa. Hizo tu kwa mfano na zinginezo.
Na ni mtu ambaye una invest ni cheese perfume, unaweza kuweka fedha nyingi kwenye perfume.
Exactly, sana. Napenda kabisa.
Mtu original.
Yaani nikisafiri cha kwanza ni perfume.
Na perfume yako moja inacheza bei gani?
Siwezi, sipendi hayo mambo.
Tunajua perfume original si chini ya $300 kwenda.
Course, ila sipendi kusemaga sijui nimenunua bei gani. Of course bei za perfume zinajulikana. Yeah.
Ukitoa perfume wewe ni cheese nini pia? Ni mtu fulani kuna kitu chako unapenda sana.
Sasa hivi sijui nimekuwa, sijui nimezeeka, yani sina uchizi hivyo. Zamani nilikuwa chizi hereni, nilikuwa napenda sana hereni. Yani nikiona tu mtu amevaa hereni lazima tu nimwambie wow, hereni zako nzuri na mimi nitainvest kwenye hereni. Lakini siku hizi naweza tu nikajikuta tu vihereni vyangu kama hivi, naweza nikavaa miezi 6 mwaka hivyo. Kwa hiyo najikuta sina uchizi wowote, yani zaidi tu labda perfume haziwezi kuniishia. Basi yani viatu naweza nikarudia hivyo hivyo, handbag naweza nikabeba moja miezi kadhaa, nguo si naona tu kawaida, yani navaa tu kawaida, nywele ndo kama hivi unavyoniona natural hivyo, yani sina uchizi wa kitu chochote.
Sikukuu inakuja, ni mtu ambaye unasemaga sikukuu nijinunulie nguo.
Hapana. Hapana. Sio lazima kwangu, hata watoto wangu siwanunuliagi nguo za sikukuu kabisa. Yeah.
Ni hawezi lia kweli.
Za nini sasa? Yaani nguo za sikukuu ili iweje?
Sikukuu mpya watoke na wapendeze kama hizo.
Yaani nguo mimi huwa nanunua tu. Nikiamua kwamba sasa hivi ni muda wa kufanya shopping ya nguo nitanunua. Au tu nikipita nikiona nguo nzuri nitamnunulia mtoto. Lakini sijaweka kwamba sikukuu lazima uvae nguo mpya. Hapana.
Hapana kabisa kabisa, haipo hiyo. Zamani sema kweli. Unajua ukiwa maeneo fulani hivi kuna aina ya trend ambazo of course kama mimi wakati nakuwa nguo ya sikukuu, hata kama mimi ni Mkristo, lakini nguo ya sikukuu ya Idi lazima tu utanunuliwa kutokana na mazingira yale. Unaona watoto wote wamevaa nguo mpya, lakini mimi kwa watoto wangu kiukweli
Upo.
Nipo.
Ushanunua nguo ya sikukuu nayo?
Nilivyokuwa utu uzimani. Rarely I say. Yani kwanza hata sikukuu nakaaga nyumbani, so mara nyingi unakuta nimevaa nguo ambazo nimepikia au nini. Yani sio, lakini wanasema ni vizuri, ni jambo zuri. Kwa mfano na shoga yangu mimi lazima kila sikukuu ataenda kununua nguo ya sikukuu.
Nani?
Mina, yani it's a must, huwezi amini.
Yeah.
Anani inspire na ananunua yani, alafu ni something very exciting kwake.
Anatoa hela kabisa enda kununua nguo sikukuu. Lazima sikukuu nivae nguo mpya.
Yeah, lakini sasa mimi kwa kweli
Una muda wako unajinunulia nguo labda baada ya miezi miwili mitatu.
hapana, nikikutana na nguo hapa nimeipenda nachukua kama nina hiyo hela. Lakini pia mwaka mpya naaminigi nivae kitu kipya. Sijui kwa nini.
Oh.
Yeah.
Kwa mwaka mpya ndo nanunuaga nguo.
Na imani hiyo, ila inategemea.
Bila nasikia Frida, lakini
Nasikia nimekaa hapo.
Inategemea lakini.
nilisikia mtu mmoja anasema sisi shida yetu kwenye masuala ya budget ni tukogo tofauti sana na wenzetu wenye rangi nyeupe. Ni kwa sababu tunanunua mfano nguo kama ulivyosema, unaenda kununua nguo ukiona kwa una mipango kwamba mwezi huu nitanunua nguo tatu tu
Yeah.
Yeah.
kulingana na kipato changu.
Mwenzangu.
Ama leo hii naenda Kariakoo kufanya shopping ya nguo ambazo nitazivaa kwa kipindi hiki. Baada ya hapo nitaongeza nyingine au kubadilisha.
Huu mwaka basi nitabadilika na mimi, nitaanza kupanga.
Wazazi wa zamani walikuwa wanatununulia nguo kubwa zaidi ili sikukuu nyingine ikifika au haja kununua nguo nyingine.
Uivae ile ile.
Kwa mfano kuna picha moja mimi inasambaa ya kwangu, nilikuwa nimevaa suti na kulia kwangu na kushoto kwangu walikuwa wadogo zangu. Ile picha ile ni nje ya kanisa Makumira, Usa River, Arusha. Na hiyo siku ndio nilikuwa nimetoka kupokea kipaimara.
Nice.
Yeah. So mama yangu nakumbuka alikuwa ananunulia vile viatu, kweli vilikuwa ni vikubwa. Yeah, na sio vya kuvalia suti. Anyway, tunamshukuru Mungu kwa kila kitu. Lakini ile suti ilinichukua miaka mingi sana mimi kuivaa, kuendelea kuivaa. So wazazi wa zamani walikuwa na triki moja ya kukununulia vitu vya oversize kidogo ili ukae navyo muda mwingi.
Ulivaa kama muda gani?
Aswa viatu. Mimi kwenye viatu ngona kama karatasi kabisa. Hichi ndo kizuri unakuwa nacho.
Noma kabisa.
Eti naisoma message hapa ya mshikaji wangu anasema eti huwezi amini ile suti Millard mpaka leo anavaa.
Sema wewe mshikaji wako nimemkubali.
I say.
Bana watu wako. Kuna wana.
Haki ya Mungu.
Sio kwa uharaka huo.
Sema tena, ametuma tena message nyingine anasema hana tatizo. Lakini kwa nini wewe tu peke yako ndo ulivaa nguo kubwa vile?
Noma sana. Na ukiangalia wadogo zangu walikuwa wamevaa nguo fulani zimefanana.
Vipi kiatu kile?
Kiatu kile kilikuwa ni cha shule kusema ukweli.
Kilikaa cha shule.
Kilikuwa cha shule.
Na mpaka leo kipo.
Hapana.
Lazima.
Hapana.
Si kile ambacho kikubwa yani unakuwa nacho.
Na hichi kiatu nina uhakika. Huyu mshikaji wangu anaendelea kusema unaweza kukivaa leo.
Una uhakika afu mshikaji wako anaendelea. Da, bana, nakubaliana na wewe. Nimekubali.
Adui yako atoki mbali.
Atoki mbali ndugu yangu.
Huyo hapa kushoto.
Atoki mbali.
Mimi sio adui wa mtu yoyote. Ni ukweli bana. Haya mambo inabidi tuyazungumze.
Basi kwa leo hamna noma, tukutane kesho pia.
Hamna noma.
Fresh.
Sema kwenye TBT, sijui kama hii movie ya Girlfriend watu wanaweza kuipata kwenye TBT kesho. Wanaweza wakaitazama. Ilikuwa ni best movie actually, the best kabisa.
Kabisa.
Hivi storyline ilikuwa ni nini?
Sikumbuki vizuri lakini ilikuwa ni Girlfriend anahusika. Yes, na ndani kulikuwa kuna TID, ndani kulikuwa kuna AY,
AY kama sijakosea, yes.
Kulikuwa na mastaa muziki.
kuna King Crazy GK, Monalisa yumo ndani.
Yes.
Tena kuna time kama walikuwa club hivi, afu Monalisa akawa amechill. Sasa AY akawa anataka kuja kumtoa, lakini pia hapo hapo GK yupo pia. Monalisa alikuwa na nyodo.
Sana.
Hey.
Yeah. Yeye ndo ana shida. Mimi siwezi nikamfuata yeye. Nimfuate yeye kwanza kwa kipi hasa alichokuwa nacho yeye?
Halo. Hapo Shaggy analia kwa nyuma.
Poa basi ngoja nikamwite. I said brother, I said bro, brother, brother.
TID huyo anaomba space ya kurekodi.
I said brother, brother.
Vipi wewe, si nimekuambia nitakuita? Go out, just go out bwana. Nani kakuambia uingie DJ Kibin? Nenda nje bwana, nitakuita bwana.
Huyo nani?
Mbona mnanisumbua track na kwama hapa, nenda nje bwana.
TID alikuwa anaomba sio apigiwe ngoma yake na DJ, amemfuata kwenye sehemu ya DJ ile kwenye club.
Sister.
AY huyo anaingia.
Samahani tena basi, ngoja nikwambie kitu kimoja basi. Yule anko alikuwa na
Kuna mwana pembeni hapa alikuwa amelewa.
Noma.
Anyway,
Tukaja tukasikia ile goma nataka kuwa na girlfriend mwenye kucha kung'aa.
noma sana. Hey. TID nyota zake ziko pale.
Hatari.
Sanamu zake ziko hapo.
Kwa kweli.
Noma. All right.